Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezitaka halmashauri zote za mkoa huo kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ili kuepukana na hoja zisizo za lazima.
Chalamila ametoa maelekezo hayo wakati akishiriki kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mahususi kwa ajili ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo amesema ni muhimu kufanya kazi kwa ukaribu na ofisi hiyo.
Mara nyingi kuna kale katabia ka kuwatuma subordinates kufanya baadhi ya vitu vya msingi. Sasa mwisho wa siku mnakuja linaibuka huku juu, linaibuka likiwa na sura nyingine tena, lakini kumbe ninyi wakuu wa idara ninyi wenyewe wanasema toes your eyes kwenye kila kitu.
Wakati huo huo, Chalamila amezitaka halmashauri zote za mkoa huo kuzingatia ushauri wanaopewa na wakaguzi wa ndani.
Ni kuhusiana pia na matumizi mazuri pia ya vitu vinavyohusu fedha, matumizi, manunuzi, usimamizi. Ni vitu ambavyo vinakuwa vina hoja kubwa sana na ni vitu fulani vidogo vidogo sana. Sasa ofisi ya CAG ikija kwa wakurugenzi hawa, kwa wakuu wa idara hawa, sema huyu ofisi ya CAG inatusumbua sana, inataka rushwa. Lakini kumbe ukweli ni kwamba ni jicho linalokuambia rekebisha hiki.
Na hoja zile zingine zenye harufu harufu au dalili pengine kuna hujuma au fraud ambayo imetokea hapo, tumeona zote hizi zimeendelea kuchukua hatua.
Mstahiki Meya Manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge pamoja na viongozi mbalimbali ndani ya wilaya hiyo wamesema wataendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na kuhakikisha wanaendelea kupata hati safi.
Katika mwaka wa fedha 22/23, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitoa jumla ya hoja 29 katika vitabu vyote, kwa maana ya hoja 24 kutoka katika ripoti kubwa ya halmashauri na hoja 5 katika kitabu cha mfuko wa afya pamoja, kwa maana hii sector basket fund.
Lakini ikiwa kama issue isipopata majibu inabadilika inakuwa ni audit query ambayo inakwenda kwa mkuu wa idara, na ikitoka pale kama isipopata majibu sasa inaingia kwenye kitabu cha ambacho kinakwenda kwa Mheshimiwa Rais, na pale inakuwa ni hoja ya ukaguzi.
Tumeiagiza management waendelee na utekelezaji wa hizo hoja, lakini katika hizo hoja sita, nne zipo katika vyombo vya dola. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kuomba zile ambazo ziko TAKUKURU, tuwaombe TAKUKURU wakamilishe uchunguzi, kama wataziclear waweze kuziclear, ama kuna watu wa kuchukuliwa hatua, basi hatua ziweze kuchukuliwa ili walau hizi hoja ziweze kufungwa.
Katika hatua nyingine, Chalamila amewataka wakuu wa idara na vitengo kutoa ushirikiano wa karibu kwa timu ya CAG pindi inapotekeleza majukumu yake katika halmashauri husika. Kutoka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.